Mkojani naye vipi kwenye mziki? Anajitahidi?
Unakunigombanisha na watu. Kojani anaimba. Ana IP mapiano anayo.
Mapiano.
Bwana mimi ndugu yangu. Sasa
Cha kumshauri kwenye mziki wake.
cha kumshauri, umri unaenda, kuna aina ya muziki ambayo anatakiwa aimbe.
Yeye mtu mzima.
Wa kuungana na msondo msondo ngoma sikinde huko. Hii mambo mapiano mapiano basi amwachie hata chandimu kidogo.
Chandimu. Akikosa tuzo asilalamike.
Za nini?
Za mapiano.
Za mapiano? Yaani yeye tuzo ya mapiano. Alafu kina lichilichi lichimavoko mkamka sasa hivi nafikiri kwa. Au ndugu zetu kina nani yule pale yule. Piga mapiano na kwenda mtu jamani. Mwache. Kwa jana naimba nyimbo kwa ajili ya kujiburudisha.
Mwenzako anafanya biashara. Biashara hii.
Nataka nimuulize kwamba iko serious kweli au unakuaje?
Vibe la studio la Mkojani natamani kufahamu kwako. Ni mshikaji wako sana. Yule pachako bwana. Hebu niambie vibe lake lipoje akiwa studio.
Akiwa studio. Habari kwamba kitu kimoja. Unajua studio hakuna nyimbo mbovu. Wale maproducer wana dhambi sana. Wakishachukua hela zako, haraka nyimbo mbovu. Ai bwana kunaenda. Tena anakupangia mpaka nani shoti za kupiga nani za kupiga labda nyimbo video yani. Hapo ni hatari. Drone inakuja kwa juu hapo. Inashuka kinyume na chini. Yaani ni hatari. Kashachukua hela yake anakupigia mabiti ajabu ajabu yani maisha. Sema na vibe mwanangu. Juzi kati tulikwenda ana nyimbo yake mpya hiyo. Nadhani ataitambulisha.
Oh yeah.
Tulikwenda kwa ile studio gani kule bwana, maeneo ya Kunduchi, maarufu maarufu sana huyu jamaa. Nimemkuta alinichukua nikafuata mitaa huko tukaenda mwanangu. Katia sana mzee, kanrusha utaisikia, nitakutumia nyimbo. Kanrusha rafiki yangu.
Oh yeah. Samofi, nataka uniambie. Nitakutajia hapa A list ya wasanii ambao wanafanya comedy lakini wanaimba mziki, uniambie mziki upo au hakuna? Yaani unaambia tu hakuna mziki hapo.
Baba amenikalia kone kone.
Bambo unaonaje? Mziki upo hakuna?
Bwana Bambo mziki hamna ndugu yangu, anafurahisha tu. Bambo kwenye mziki bado hamna. Ila ni mchekeshaji mzuri. Mchekeshaji mzuri. Mziki bado.
Bambo hamna mziki.
Mziki bado bambo.
Kingwendu.
Yule msalamu unanigombanisha na watu wewe. Hena hena. Samofi nimekusikia.
Bebe nangu. Mziki upo hakuna baba?
Hamna mziki.
Hamna mziki.
Kujifurahisha. Unajua kuna mziki na kujifurahisha. Wakati mwingine unapata muda mwingi kwa jukwani kufanya jambo lako likaenda. Ndio maana hata aina muziki yao unaimba na muziki tu ya kikomedy comedy. Sio muziki ya serious kama muziki ya serious. Kwa angalia muziki wa Bambo, angalia muziki wa nani wa Kingwendu, ni muziki tu ya kujifurahisha, ya kuchekesha kusema kweli.
Wanalipa hela studio kakaangu, una heshima na muziki yao.
Studio kule wengine wanakwenda tu free. Kuna jamaa anasema nichangie umeme njoo tu. Yaani ukimpa 20,000 umeisha. Umemaliza unanyosha vizuri tu mapiano yako ya uongo. Na anakwambia hiyo inaenda hiyo.
Bambo hakuna mziki, Kingwendu hakuna mziki, Mtanga kuna mziki kweli?
Hamna, yule naye hamna muziki.
Hamna kitu.
Mtanga bana nyimbo kaimba?
Ana nyimbo.
Hamna.
We.
Hamna muziki.
Kiboko kasoro wewe.
Si kwa sababu sijui.
Sababu hujui.
Na maana nimetulia.
Ndugu yetu Kojan Gang. Mziki upo?
Kochang. Bwana huyu baba huyo. Baba mziki upo.
Mziki za kinani.
Kojani mziki unao? Hamna.
Kinani.
Mwanangu anapiga mapiano yule hatari. Kojani mziki upo tena mpaka unamwagika. Nimemsikiza kanisikilizisha EP yake. Ase kuna nyimbo moja hiyo alipiga kanitungia mimi maisha yangu. Wewe ukisikiza unalia kabisa.
Pia mapiano mapenzi.
EP ya mapiano yani, lakini kwa ajili ya masikitiko tu ya maisha yangu, mapito na nini, kanitungia. Jamaa ananijua vizuri sana ndugu yangu. Nimesikia studio nimelia, producer kanalia mwenyewe kashinda kuimba, chorus akanalia. Yaani ndio shida iko hapo. Ikitoka hii, itapigwa sana na misiba.
Aliingia vita ya Mwanza huko na Uncle K, wewe umenibia nyimbo na nini?
Ile kipindi kile. Bana hiyo, unajua watu wazima nao ukiona mtu kakaa kimya kidogo, wasaidie hizi nyimbo si hizi zinaimba kwa siku ndio hizi zinazoimba mwanangu. Sasa wewe unakaibiwa nyimbo gani hiyo?
Amika wa Mkojani mwizi kashindwa kutengeneza creativity kaiba nyimbo yangu.
Na waje tafuta angalia tafuta njia za kutoka toka watoto nao wanatukanda hawa kizazi kipya hichi. Kwa hiyo sasa tusikabane wazee wenyewe kwa wenyewe jamani.
Oh yeah.
Kizazi kipya wanatukanda, kwa hiyo wanaangalia.
Unaona? Hajaibiwa nyimbo na yapumzike.
Sasa Samofi tu, hebu tuambie kuhusiana na huu utaratibu ambao mmeuanzisha. Huu utaratibu tunaumaliza vipi, au ndio utakuwa utaratibu wa kila baada ya miezi kadhaa au kila baada ya mwaka?
Huu wa kukumbuka wale ndugu zetu. Kwa jinsi nilivyomsikia mwenyekiti wa taasisi hii, Bwana Steven Mangere, nimeona hili jambo litakuwa endelevu, hususan itakuwa kila mwaka, maana haiwezi kuwa kila mwezi, itakuwa kila mwaka, nadhani itakuwa hivyo, lakini ni maboresho tu yanakuwa yanaongezeka mwanzo, kwa sababu leo ndio siku ya kwanza, umeona mwaka huu ndio siku ya kwanza, na maana mwakani nadhani itakuwa nzuri zaidi ya hili. Maisha yanaendelea, ni hivyo. Of course.
Sawa. Ongea na vijana sasa. Tumalizane na vijana pia. Tumalizane na wale madada wale Slay Queen wale ambao wapo kwenye Bongo Flava, Bongo Movie. Wengi hawajajitokeza. Neno lako itakuwa ni
Neno ni lile la mara kwanza. Nakumbuka kabisa tunaishi, baadaye tunaishia. Of course, na maana unapokuja kujitokeza kwa wenzako hivi unaonekana, basi unapopata jambo na watu watakuja. Umeona, usijione kwamba mastaa kwamba watazikwa tu na watu wengine, hapana. Hapa kuna watu ambao unafanya nao kazi ndio wa kwanza kukimbilia kuliko watu wengine. Kwa sababu msiba wako wewe au shughuli yako itapokuwa haiko sawa, tutaulizwa sisi. Bwana, mbona mwenzenu mmemwacha hivi? Kumbe wewe nao ulikuwa utokei kuna shughuli za wenzako, kuna shughuli hivi inakuwa sio nzuri pia. Waache kulinga kwa sababu mwisho wa siku kuna kufa. Yaani kikubwa wakumbuke kufa tu basi, wetokeza kuna shughuli za wenzako. Acheni kujiblandi bwana.
Story ya Hasani umeisikia?
Ya nani?
Story ya Hasani.
Ya?
Story ya Hasani umeisikia?
Hasani? Hasani upi?
Hasani umejakunta.
Amejakunta? Ni si nyimbo au ni historia ya kweli?
Story ya Hasani umeisikia?
Bwana, mimi nimesikia nyimbo ya Hasani. Sasa story ya Hasani ndio nyimbo ya Hasani.
Ameachia juzi. Mbona Chidi Benz mle ndani?
Nimesikia. Chidi kakamua.
Unaonaje vesi zake?
Yule baba hatari sana yule baba. Yule baba fundi kitambo yule. Hii. Baba akatisha. Mimi jana wakati kwa kazi gani nimepreview zaidi ya mara tatu mara nne na msikiliza yetu mambo. Mambo akatisha sana. Unajua kaja kitofauti tofauti na sielewi. Tofauti kabisa na singeli singeli za watu wadogo wadogo. Ile kapiga kisingeli kikubwa.
Kuna neno lolote umelishika la Chidi mule?
Hapo ndio nakwambia nimepreview zaidi ya mara nne mara tano. Lazima ukaja kitofauti kidogo mwamba huyu. Sijashika neno lolote ndugu yangu.
Lolote.
Mazingzongi mengi sana.
Mwambie Hasani kakiponza kidonda, kidonda kipi tena Chidi Benz?
Sasa una vidonda ndugu yangu. Inawezekana hapa kajikwaa, bwana umemaliza.
Na hisi tumalizie na Hasani.
Hasani kajiponza sijui, kaponzwa watu nini. Sasa nategemea story yake kwamba nikaipeleka Hasani huyo, yani ya mambo kama anavyosema huko, sio kafumaniwa au sio kidonda hivyo, unaionaje story ile?
Yaani jinsi ni kungoja ile story ya Hasani. Hasani alikamatwa akaambiwa achague mawili, kufa ama kuna namna gani?
Ndio.
Yeye akakubali, bwana mimi sitaki kufa bwana.
Fresh kaishi, ndio maana sana mwanadunda. Unajua kakubali nini? Wewe ulisikia mlio wa risasi?
Haujasikia?
Sasa Hasani akadunda, yuko mtaani.
Yupo raia. Basi hako tumalize kwenye hili. Ukatili sasa hivi umekuwa ni mkubwa kweli kweli. Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao mnadili sana na hivi vitu. Matukio ni mengi, watu wanalalamika huko, watu wanalawitiwa, matukio ya ajabu ajabu kwa watoto. Hebu tuzungumze na jamii ambayo inakutazama ukiwa kama ni kioo cha jamii. Teki yako ni ipi hapa, lakini pia nini ambacho unatamani kuzungumza na jamii kwa ujumla?
Kwanza kikubwa ni ulinzi wa watoto wetu. Ulinzi wa watoto wetu kwamba ni jukumu letu sote, sio tuwaachie mapolisi, si kitu gani. Hawa watoto inabidi walindwe. Lakini kikubwa ndugu zangu pia kina baba, haya mambo nafanya si ni ushetani, si ni kitu gani? Yaani nashindwa hata kuelewa kusema kweli.
Mwamposa anasema waganga.
Ni waganga eh? Hawa waganga ni vitu, yaani ni watu mmoja mimi basi wakulaaniwa sana. Yaani mtu kwa hiyo anafanya kile kitu ili akapata utajiri au nini?
Ndio uchawi hao maswala.
Yaani mpaka naogopa, naona kama zama za mwisho hizi watu tunaishaisha tunapungua pungua ujue. Sababu matukio yamekuwa yamezidi sana. Kwa hiyo tujaribu tu vyombo vya dola viendelee kukazia zaidi na zaidi, na familia na sisi pia tuangalie watoto wetu kwa ukaribu, tuwe urafiki na watoto wetu, tusiwe wakali ili tuweze kupunguza hivi vitu kusema kweli.
Samofi Majuto.
Hatari sana King Majuto.
Samofi King Majuto.
Hatari sana kabari yao.
Mimi nashukuru kwa muda wako bwana.
Bwana waambie bwana, angalie kazi yetu mpya na ndugu yangu bwana Mkojani inaitwa Mazinga Mbwe. Tumeiachia kwenye channel yetu ya Mkojani Gang. Maisha yaendelee. Wakasupport angalie vitu vizuri. Alafu baadaye wakajaji huko. Ndefu fupi tamu hivi.
Wasafi ilipita tu pia.
Zoezi likawa gumu pale. Boss Diamond ikawaje?
Kuhusu nini ndugu yangu, mbona vitu vingi sana.
Boss Diamond mzee wa Komasava ikawaje tena? Project zikaishia.
Hii yenyewe ina muda si mrefu naenda Wasafi.
Kweli?
Hii Mazingaombwe?
Eh.
Ashapigwa simu pale, si simu moja tunapigwa kutoka juu. Moja kabisa. Sasa mshabiki wetu Big katufollow mle ndani hatari. Anaangalia sana mle. Haujakutana comment zake wewe?
Naziona.
Angalia. Big mshabiki wetu.
Bambo kutana na Bambo kapiga naye story akaambia Diamond ana roho mbaya sana. Kanishusha Tanga kwenye show.
Mimi sijakuwepo.
Ile ni kweli.
Sijakuwepo sana ndugu yangu.
Kwa Juma Aweso alikuwa na event yake. Kaenda Bambo Mtanga wapiga pia anakuambia Diamond kajaza mbavu amenuna hutakiwi kupata bwana.
Wala kila mtu ana mtazamo na watu wake. Mimi ukiniambia nimzungumzie Diamond, ni mtu mmoja safi sana kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanatupa tupa riziki za kwenye kazi yake, yani kwenye kufanya kazi kwenye station yake, Diamond yupo mmoja wapo. Ni mshabiki wetu pia.
Oh yeah.
Yeah, of course. Siwezi kumzungumzia vibaya. Kwa sababu si mimi kwangu mimi naona iko hivi kanyooka.
Oh yeah.
Sijui kwa kwingine, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake na mtu ambaye anafanya naye hizo issue.
Komasava kuna lugha nyingi mule zimeimbwa. Tumalize Komasava.
Koma sava.
Komasava.
Koma sava.
Aye sava.
Aye sava.
Aye sava.
Aye sava.
Mia.
Mia.
Wewe kwako sema nini?
Ile mia.
Mia.
Hivi alipiga nini ile mbele?
Asalamu alaykum.
Alipiga asalamu alaykum.
Dada.
Ligo si na tija prina prya.